Mpaka na hasira. Sasa ngoja ngoja.
Hebu niache.
Kwa hiyo okay, hii sio surprise. DC Godwin Gondwe yupo hapa. Sio mgeni tena, manake tulishamkaribisha kwenye Central. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana. Wakati ambao anaingia kuna naona atakuwa anaongoza. Yuko wapi huyu? Tulikuwa tumekuandalia nani kidogo.
Karibu.
Ili tunapoongelea mihogo tuongelee mihogo kwa kumaanisha.
Baby, mambo mzima kabisa. Asante sana.
Sana.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Barbara.
Karibu sana.
Asante sana jamani.
Jamani,
Jamani nyie hamna hata tabia.
mwambieni basi.
Anakuja mkuu wa wilaya mzima hata maji hamna.
Wanaleta, tulishafanya mipango, usijali.
Ikaya mbaya.
Mipango iko vizuri kabisa. Karibu, karibu sana, karibu sana.
Mipango imekaa sawa sawa. Asante kwa kunitetea baby.
Umeona eh?
Yani wewe vizuri yani.
Anajifanya mama wa Kiafrika.
Mwenzangu.
Yani.
Mwanakaya anakuja hata maji hamna, hata kapepsi.
Wanaleta.
Haya basi sawa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Hongereni sana kwa kazi.
Habari?
Salama, hongereni sana kwa kazi.
Asante sana.
Asante sana.
Tunaendelea na sensa.
Na wewe pia hongera sana.
Ndio, asante.
Wala hukurudi tena kutuambia ile ziara yako ilienda vipi?
Mambo ni mengi. Unajua Kinondoni, ghafla miogo. Acha tukae tuna hii kwanza na sensa.
Ehe. Haya basi, lakini ulifanya vizuri. Mimi nimehesabika vizuri sana.
Ndio. Umesabika.
Watu vizuri walikuja vizuri na nilifurahi kwamba karani wetu alikuwa ametoka pale pale maeneo ya Tangi Bovu. Kwa hivyo sio mtu wa mbali pale, kwa hivyo alikuwa yani amekuja mtaani anapajua vizuri, akaja pale very charming na nilishukuru sana.
Hongera sana. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Nimesahau jina lake sasa hivi, lakini it was very nice.
Unakumbuka lakini kwamba ule ukarimu wake na nini ya Tanzania
Utanzania wake.
Yeah, kabisa kabisa very.
wake. Tulikaa nao karibia takriban siku 21 hivi kwa ajili ya training.
Naam. Yeah.
Na wale ni wamekuwa wamefuzu kabisa kwa kazi hiyo.
Sasa.
Ndio, ndio.
Yeah, alikuja alafu mimi nilichokipenda ni kwamba anauliza swali kupitia kishkwambi, alafu anambia sorry, alafu anakuambia kwa mfano ni kama hivi na hivi na hivi.
Kishikwambi.
Yani anakueleza yeah, anakupatia picha akwambia mfano kama hii na hivi na hivi.
Anakuelezea. Anafungua.
Umeona eh? Mzee wa vifurushi.
Karibuni, karibuni.
Asante, mashallah, mashallah, mashallah.
Oh. It's all about Mihogo Festival, eh? Kwa hiyo
Ehe, safi sana.
Huyu ndio yule mzee wa usiku kama mchana, anaitwa Ntibashima Edward.
Hapa ndio tunakuitaga mzee wa vifurushi.
Aha.
hapa vifurushi hapa.
Yani kila sana kujaga na zawadi tu, mema mazuri.
Karibuni miogo.
Hii habari sio mchezo.
Sasa unanisikiliza? Mheshimiwa nisikilize kwanza.
Nakusikiliza. Mnichanganya, mnivuruga.
Mheshimiwa yani
Kavurugwa.
Usivurugike mheshimiwa, usivurugike.
ashajizima data tayari.
Yani.
Asante, mashallah.
Hiki kisinia cha nani cha mihogo.
Sana.
Mashallah.
Usiniambie huyu ni yule nani Nei Kasava. Ni yeye.
Kabisa, asante sana. Ungetuletea na maji ya kunawa, tunawe kabisa, sio wengine
Karibuni
Au sanitizer.
au sanitizer, wengine wetu hatuli na hizi mambo mengi.
Sanitizer kwenye pochi yangu, kwenye pochi yangu.
Kwanza.
Hii surprise.
Tafadhali, tafadhali kwanza.
Asante. Na tishu zingine ziko hapo na
Nyinyi watu sio wa kawaida unajua.
sio sio kawaida hapa tuko nyumbani.
Haya, narejea tena.
Central.
Haya,
Aya.
Nakuja.
narejea tena.
Hamna dogo Central.
Mimi niseme kabisa kuwa anayefanya tumeng'enyue hapa
Hamna.
Ndio.
Central leo hii ni Nei Kasava.
Mashallah.
Yeye ndo ameamua kutushirikisha au kutuonjesha itakavyokuwa pale Coco Beach Jumamosi.
Ndio. Jumamosi.
Akaamua tuandalie hii specifically kwa ajili ya Central pamoja na mgeni wetu DC wetu
No.
Sorry kama unaangalia
Double G
Anaitwa nani?
kwenye TV unaona matamu haya yote.
Nei Kasava.
Ni cassava.
Nei Kasava.
Ana ni mdada ana nani yake hapa juu Mwenge hapa.
Mwenge ndio.
Ana kisehemu chake ambapo huwa anauza mihogo tu.
Yeah, boss.
Kwa hiyo mihogo anachanganya na kama hivyo na sausage, anachanganya na
Mihogo tu.
Mashallah.
Nei Kasava.
kuku, mara maini hayo hapo pembeni na kadhalika.
Na uzuri yupo Kinondoni huyo, maana Mwenge Kinondoni.
Mihogo plata. Yupo Kinondoni.
Ehe, sanitizer hii hapa.
Sasa boss, basi alikuwa anaweza kueleza na pia alifanya kwa nyumba kaya zote ambazo alipitia.
Yes, ndio.
Hii hapa mheshimiwa.
Pokea sanitizer.
Oh. Nashukuru sana. Ongea sensa na tukumbuke sensa inaenda kwa siku 7. Leo siku ya tatu.
Ndio, ya tatu leo.
Siku ya tatu leo.
Mashallah, asante. Ndio kwa hivyo.
Na kubwa ni kwamba nilikutana nao leo wale makarani nikamwambia kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan fedha zote za malipo yao tunayo tayari.
Okay.
Kwa hiyo hamna mtu atakopwa. Na siku 7 kila mtu ameshalipwa. Kwa hiyo morali wa kazi umeongezeka na kasi itaongezeka.
Okay. Na kama vile ninavyomuona yule alikuja kunihesabu.
Sisi hatujahesabiwa.
Wanakuja leo siku ya tatu, kwa hiyo haina tabu. Kwa hiyo tuna siku 4 zingine zimebaki.
Nasubiri, nasubira.
Leo nimezungumza nao wale vijana, na kikubwa kingine ambao ni kikubwa zaidi, wale wote ambao wameshiriki kwenye zoezi hili la sensa, makarani yao, Mheshimiwa Rais karuhusu kwamba wote watapewa vyeti.
Mashallah.
Unaona sasa hiyo?
Mashallah.
Nimewaambia hiyo furaha yao. Yaani nilishangaa kitu kimoja. Yaani wakati nawaambia bwana, ndani ya siku 7 hizi mtalipwa fedha yenu kama kawaida yetu imeshafika wilayani. Wakafurahi. Lakini nilivyowaambia vyeti, wakafurahi zaidi ya hela. I was shocked.
Ni kweli na unajua tumezoea, mimi na kuna watu nawajua wale ambao wamejiunga na sensa mwaka huu ambao ni walimu. Je, wengine wote na kina nani?
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tumezoea makarani wa sensa wengi wao ni walimu.
Aha, na wengine ni wa taaluma zingine, lakini walifanyiwa interview na walifanya mpaka mitihani.
Okay.
na wakafaulu.
Aha.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchakato ambao mzuri kupata watu sahihi ambao wataweza kukufikia.
Naam.
Ndio maana wamekufikia kama wewe hivyo, wamekuwa tu professional, yani walikuwa na weledi wa kutosha kwa sababu ilikwenda digital, waka-apply, kafika kufanya interview, wakafanya mitihani na wakapata hizo nafasi.
Yes.
Kwa mfano sisi kama Kinondoni tunao mawakala au makarani 5,090.
Wengi.
Ni wengi. Kinondoni kubwa ina
Mimi mwenyewe alafu
Watatufikia tu.
shughuli zake.
unajua mimi nilipenda aligonga mlango, aligonga geti, mtoto akaenda pale akajitambulisha, akamuonesha ID.
Ndio.
Sikuangalia alikuja pale, lakini mama mtoto akaja mama, sensa amekuja. Basi ndo akaja ndani, akaja hodi, akasema mimi naitwa fulani, Eric kitu nisahau, sorry.
Walau umekumbuka yani.
Eric na mimi ni wakala, ni karani wa sensa, nakuja kuhesabu, sasa hivi tunafanya hesabu. Yani akaongea ka introduction karefu. Yani kuhusu yani ile tunahesabika nimetoka eneo, yani nikamwambia sawa sawa, okay sawa sawa, akamwambia sawa, kama uko tayari naweza anza.
Ili umuelewe. Ndio, ndio.
Akamwambia ndio. Mkuu wa kaya. Nikaanza yani ndio hivyo hivyo tukaanza.
Mkuu wa kaya baby mwenyewe.
Yani nimependa hivyo kwa sababu hawajachukua, yani hawajachukulia poa. Yani si mimi sensa nimekuja, hapana. Yani mtu anakuja anagonga anajitambulisha anasema na nini na nini na nini, alafu anatulia, alafu anakuambia tunaweza kuanza sasa, umeelewa?
Yes, yes, yes.
Yani anakupatia time kama kuchukua vitu vyako nini na nini, ndio vile nilipenda.
Oh, nashukuru sana. Napenda feedback nzuri. Asante sana.
Yeah, nimependa kwa kweli.
Nakushukuru sana.
Nimeshukuru.
Wamwakilisha Mheshimiwa Rais vizuri hao.
Sana yule kijana kwa upande wetu mimi nilifurahi.
Wonderful.
Wakati ambapo mnaendelea, mtaanza kuendelea kusherekea au tunafanya pre party, pre party
Mheshimiwa, tia suna basi.
Suna hii.
Bismillah, tunatia.
ya Mihogo Festival hapa.
Hii imesema nini? Mmeng'enyo.
Mmengenyue.
Mmeng'enyue.
Mmengenyue.
Mmengenyue.
Kwa hiyo tuanze na muhogo kwanza, tuanze na nini hapa? Lakini sisi mimi nikianza mimi mkaka anza
Tunatia suna.
Umengenyue.
wewe.
Bismillah.
Umengenyue.
Bismillah.
Twende. Asante.
Haya.
Aha.
Hapo. Kwa niaba ya wananchi wote wa Kinondoni.
Na ikasava umetisha.
Kwa niaba wote.
Wakati ambao tunaendelea hivi sasa, mheshimiwa, labda maboresho ya eneo la Coco baada ya Mihogo Festival ya mwaka jana ile 2021.
Ndio.
Hivi unaona kabisa kama yameongeza thamani ya ile eneo au yameongeza thamani kwa kiasi gani tuseme? Lazima itakuwa wameongeza thamani.
Nilikuwa namengenyua kidogo.
Endelea.
Ngoja nikufungulie soda.
Naam.
Koko kama unavyofahamu, naomba nichukue nafasi kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ile kutuelekeza kwamba tuwapange wa machinga. Sasa moja ya maeneo tunaweza kuwapanga wa machinga, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Amos Makalla Comrade kwa kushirikiana naye pamoja na wenzangu, maana ni kazi ya pamoja. Nifanya Mheshimiwa Rais pale, mkurugenzi Hanifa Hamza, dada kama nyie, katibu tawala Stella Msofe, dada kama nyie, na vijana wengine kama Pastor Kambwana na wengine kwenye biashara pale. Kwa katika kuwapanga wa machinga, moja ya eneo tuliangalia ni ile eneo la Coco Beach. Maana sisi tuna fukwe ambazo zina kilomita 41 wilaya nzima ya Kinondoni. Tukasema tuna fukwe proper kabisa, mchanga mzuri kabisa, ni ule uangalizi wa pamoja. Sasa hawa ni vijana ambao wanafanya kazi eneo hilo hilo, na tukasema kwamba hawa ambao wako hapo hapo tuwapange hao hao hapo hapo. Kwa hiyo mnakumbuka ile usiku na mchana ile ya Ntiba iliripoti kama mara mbili tatu hii.
Ndio, ndio.
Kuna matambara enzi hizo, kuchafu kubaya. Kazi yao ni njema sana. Moja ya kipindi
Ya hiyo kipindi ilikuwa inaleta saidia.
Inasaidia.
inasaidia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nyinyi pia mmesaidia sana, inakuwa bora pale ile.
Yeah.
Kwa hiyo tumewajengea kushirikiana na wadau kama vile exactly kabisa wenyewe.
Pepsi.
Kwa hiyo tukatengeneza vibanda pale 61.
Sawa.
Na wale wale ambao walikuwa pale wakarejea pale. Walikuwa hawajazoea, kadhani kwamba tukijenga vile tutaleta watu wengine. Mimi nikamwambia msijali wadogo zangu, toa biashara nyuma hapo, kaa mbele, kaba goli, pakisha, rejea.
Sawa sawa.
Tukaelewana. Tumekaa nao muda wote pale na viongozi wa wilaya na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukatengeneza pale. Kilichotokea sasa hivi ni kwamba usalama umeongezeka, sio kama ilikuwa zamani. Watu kwenda wameongezeka.
Sana.
Ukienda Jumapili magari ya zamani na sasa hivi ni tofauti kabisa.
Hapa ingiliki sasa hivi Jumapili.
Kabisa kabisa.
Na siku za sikukuu ndo kabisa.
Lakini ndio kabisa. Na uzuri tumeongeza parking, ukiangalia kwa upande wa mwanzo hapa tutengeneza vizuri kabisa pale, katika parking pale vizuri sana. Lakini kingine tumeangalia kwamba kwa kuongezeka huko pia hata wale watu ambao wanataka kwenda kuogelea kule ndani, yale maboya ya zamani yalikuwa ni machafu hayaeleweki, tumehakikisha kwamba wameweka namba 1 2 3 mpaka kufikia kwa mtu mteja akija ajue nimeenda na boya namba fulani na ni boya la fulani, ili kuondoa kwa kasi wa zamani kwamba alikuwa akiingia kule wadada wanasumbuliwa, tujue nani amekwenda kumsaidia yule mtu kwenda kuogelea kule. Hata ikitokea changamoto tunakukamata wewe. Kwa hiyo tumeboresha, wale madivers wako pale, wamama wa miogo pale wako pale, parking iko pale. Kwa hiyo pameboreka. Lakini kubwa lingine sasa hivi tofauti na zamani, na usafi umeongezeka. Ile safisha pendeza Dar es Salaam inakwenda vizuri sana.
Sawa sawa.
Sasa hivi ukienda maeneo ya jioni pale utakuta hata wengine ambao sio wametoka nchi zingine kabisa, anatandika jambo lake pale, analala kwenye mchanga. Kwa kweli inavutia kabisa kabisa.
Picnic kabisa.
Kwa hiyo kuna tofauti ilivyokuwa zamani na sasa tofauti. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais, Barabara ya huku ile mwana hivyo proper sasa hivi nzuri kabisa, taa barabara thamani yake ni bilioni 68.
Naam, vizuri sana. Yeah. Naam.
Kwa hiyo eneo zima lile limekuwa bora zaidi.
Bwana.
Lakini ukiangalia kulia kwako kule ndio kuna Tanzanite. Tanzanite thamani yake ni bilioni 175. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla pale miundombinu ya pembeni ya
Jamani.
Mheshimiwa, habari za kazi.
barabara.
Jamani.
Musa, habari za leo?
Wewe si uko jahazi wewe?
Nilikuwa na kipindi juu sana, nilikuwa naona kwenye TV kama Mheshimiwa, niendelee na masuala haya. Mihogo izoeleki. Baadaye mkuu.
Nakushukuru sana.
Musa!
Yupo kwenye jahazi.
Endeleeni bwana kazi.
Tuendelee.
Huyu ni Musa Hussein ametoka huko juu na jahazi ya Clouds FM kaamua kuja kuvamia hapa.
Rafiki yangu Musa Kiba.
Wakati jana walikula mihogo yao. Anyway.
Tuendelee.
Hiyo surprise kabisa.
Katisha.
Kwa
Tena kaona aibu angebeba zaidi.
au na mimi tabeba tekaweni na kwali.
Chukua tu, chukua tu.
Kwa kweli, which is okay.
Sasa ukiangalia ule muonekano mzima wa eneo lote lile umebadilika kabisa. Miundombinu ya barabara, ukiangalia Tanzanite jioni inawaka vizuri sana. Sasa ukiangalia thamani ya yote ile ni kama bilioni 243 hivi yote ile daraja na mpaka huku hivyo.
Wow.
Basi hivi vidogo vidogo vya hapo basi kwa kweli pamenoga.
Mimi wacha niulize swali nyingine ambao kidogo naenda kinyume na hayo yote.
Pamenoga. Pamenoga. Sawa.
Nimependa mimi naenda pale kwa sababu ya zile crisps. Na unaweza kushangaa kuna familia moja sasa hivi nimesahau ile jamaa walikuwa na ile store ya kwanza ya ITV ya pale ile ya mtu mzima.
Kijana mmoja kwa mtu mzima mmoja hivi.
Wajua wale ni familia kwa tatu eh? Wameanza tangia zamani sana, walikuwa babonge wale sasa wale.
Apote mabonge.
Sasa mimi wanaenda pale wako watatu, ndugu wote watatu wale, kuna mkubwa wao, mdogo, yani wote watatu wako pale.
Watu wangu wote
Wako na kama stall tatu pale. Nawapenda sana. Kwa hivyo nilikuwa nimeenda pale juzi kuchukua zile crisps eh.
Vidogo vidogo vikatakatwa vile.
Vile vichipsi vile vichipsi vile vikachre.
Ni chips ndio.
Sasa jamaa ndo akaambia hapa sister, hapa bora yani alifurahi, na hiyo ni ukweli ambao hata nilikuwa sijui unakuja. Ilikuwa kama wiki mbili zilizopita. Alafu anapenda nipataga moto moto zile.
Wale pale vitu moto kama hivi.
Tukaongea kaambia dada hapa yani tumestaarabika nini nini, kabidi nimefurahi. Lakini nikakaa nikaangalia vile vibanda vyote nikasema thamani ya kuwa na beach plot kwa mfano achia nyumba pale ya waziri mkuu, lakini pia nitaongea hilo nyumba na wale wengine ambao wanauziwa kukaa kwenye beach plot na kuwa very expensive, hatujawaharibia view ya beach kwa kuweka yale mabanda yote, yani hatujashusha ile beach value.
Ndio. Ndio. Na ni swali nzuri sana.
Nauliza hilo swali. Yeah.
Ukiangalia zamani hata ile mnasema nini ile usiku mchana.
Okay. Usiku kama mchana, yeah.
Usiku kama mchana.
Usiku mchana kulikuwa na matambara pale.
Ndio.
Yalikuwa ni matambara, yani ilikuwa ni vitu vya ajabu ukipita pale, hadhi ilikuwa imeshuka.
Kweli kweli.
Kwa hiyo ukilinganisha yale matambara na ule uchafu ulikuwa pale vile na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kwa kweli.
No.
Mno.
Yani tumeboresha zaidi ilivyokuwa mwanzoni. Na pili kulikuwa kuna usalama pale. Ukipita ukaangalia kina mama wale ambao wako pale, wako kina mama wangwana wako pale, watakwambia zamani watakuwa na bakwa kule, ilikuwa nini na nini.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo stories hizo zote zimechange. Kwa hiyo ukiangalia mwanzo na sasa kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo kama mwanzo ndio beach plot zilikuwa zimeharibika kabisa. Lakini sasa hata wale ile ni public area. Na sio kwamba wamepewa wao siku zote, hapana. Ni kwamba kwa mfano hawa machinga wa hapa wenyewe ile eneo la public area kwamba wamepewa na manispaa wanakaa kwa muda na ni machinga wamepanga vizuri pale. Hivi hapa pembeni vile sana vidogo vidogo vile wamepewa control number kwa wanalipia kila mwaka kwa sababu public area haiwezi kuwa ya mtu binafsi.
Kwa hivyo hawa ambao wana hizi nyumba ambao upande wa pili wa barabara ambao ndio kuna sehemu pia naishi waziri mkuu ambao tuna nyumba hiyo sehemu hao wengine hao itabidi sasa wajenge at least hata ghorofa mbili ili wapate kupata ile beach view, au inakuwaje?
Ndio. Mwanzoni na wao walikuwa maeneo yale kwa lalamika kwa sababu kwa kweli ilikuwa hali sio nzuri. Yaani kwamba ilikuwa ni maeneo tumeacha palikuwa pachafu, palikuwa kuna vitu miti miti tu imekaa sawa, kwa hiyo ilikuwa ni hatari zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ukilinganisha mwanzo na sasa, sasa hizi kuna ubora ambao upo. Kikubwa ambacho tumewaambia wale watu pale ni kwamba tuna maintain ile posh area kwamba eneo hili sio la kelele. Hiyo ndio kubwa.
Okay.
Kwa hiyo hautakuta kelele pale jioni. Kwani watu wanafurahia, wanakula miogo hivi na hivi, na ikifika jioni hakuna cha kusema, si muziki mkubwa. Tu maintain ile hadhi ya Oyster Bay, hadhi ya Masaki.
Yeah. Yeah.
Hilo ni kubwa sana.
Sasa kabla tujaingia kwenye festival tutafanya nini siku ya Jumamosi hii? Twende kwenye fukwe nyingine ambao hii sasa itakuwa ya kutokea pale ambao Barack Obama Road Drive ile ambao kuna hospitali ya Aga Khan ambao ndio tumetengeneza ile marina ya kutembea ambao ni sehemu nzuri sana, nakumbuka tulizindua pale, sehemu very nice.
Ndio.
Pale hatuna sehemu ya watu ambao wana magari kwenda pale kusubiri kama tunavyo pale Coco Beach, hata kupunga upepo pale. Nikimaanisha upande wa pili sasa wa Tanzanite Bridge, upande wa pili ambao ndio
Pale ni ndio ni Ilala kwa rafiki yangu DC Ludigija.
hakuja huko, tumeshapita kwako.
Mimi tunagawana pale, lakini ukiangalia pia unaona wenyewe kidogo na mchanga unakuja mpaka huku.
Ushavuka.
Kwa hiyo kusema uweke parking kwenye mchanga Pia ni changamoto kidogo, lakini bado wanapata mwanzoni huku hivi.
Kwa hivyo hatuna tena. Kwa hivyo ni wale ambao sio sisemi Tanzania, tunasema upande wa pili ambao ndio kuna hospitali ya Aga Khan na pale kuna usema watu wanacheza basketball.
Ndio.
Sasa huwezi kwenda upande huko kwa kutembea, I mean kwa gari tena. So kuna zamani tulikuwa tunapaki pale tunakunywa madafu na nini na nini. Sasa sio umetengeza marina wamefunga kwenye fukwe inamaanisha.
Kwenye fukwe.
Lakini ukiangalia ubora pale ni mzuri. Unajua pale ulivyotengeneza ni kwa mwenzangu Ludigija, kwa kuangalia kwa macho Mheshimiwa DC pale ni kwamba bado umetengeneza watu sehemu za kupita, kukimbia, sio umeona runway, kutembewa nani.
Ehe, ndio mnasema kwa kutembea, kwa kukimbia ndio, yeah. Lakini kama uko na gari, ehe.
Kwa hiyo matumizi ya watu lazima yaheshimike. Yani kila mtu ana haki ya kuaccess, hata mtembea kwa miguu pia na ana haki ambayo hakuwa nayo mwanzoni pale. Lakini ukiangalia kwa mwanzoni huku, ukiangalia na wasemea wenzangu, bado kuna maeneo ya kupaki.
Okay.
Yapo ukipita yapo maeneo ya kupaki. Yes. Pembeni yapo ya kupaki.
Pembeni pale. Yeah.
Unapoanza pale mchanga, unasema kukimbia watu afu mchanga umekaa sawa sawa.
Aha. Sasa Jumamosi tunafanyaje? Tupe mpango mzima.
Jumamosi ya kwanza mimi nawahakikishia usalama kama kawaida Barbara.
Sawa.
Muhimu sana.
Yaani kwa watu wote watakuja pale, usalama utakuwepo wa kutosha kama ilivyo kawaida. Nafahamu Jumamosi watakuwa ni watu wengi zaidi kwa sababu Clouds bwana hamna dogo.
Ndio. Na festival unajua
Na ile ni festival.
True.
Kabisa.
Kwa hiyo nawahakikishia usalama utakuwepo mzuri sana, lakini nawaomba tu wenzangu pale wafanyabiashara wale wadogo wadogo pale waongeze kidogo ration iwe kubwa kidogo.
Asante.
Kama maana watu watakuwa ni wengi.
Demand kwa sababu tutakuwa wengi zaidi.
Yeah.
Ni kama unajua kama vile kwenye sensa.
Waongeze mzigo.
Kama kwenye sensa.
Yeah.
Yaani sasa mtu anataka kupika ugali nyumbani kuenjika, kama kuenjika, si ndio?
No. Ndio.
Unaangalia nyumbani watu wangapi? Watatu, unajua uenjike kubwa kiasi gani?
Kweli.
Kwa kutokana na festival ya mihogo yenyewe, kwa hiyo iongezeke kidogo, wale wadau wetu pale waongeze kidogo na nyama nyama hizo tunazipata.
Sawa.
Lakini kubwa naomba niwashukuru sana Clouds kwa sababu kwa kufanya hivi mmeongeza kwa wakulima, hii ni soko kwao. Kwa hiyo mnaweza kwa mkaangalia kwa hapa tu, lakini sisi ambao ni serikali tunaona kwamba ni jambo zuri na kubwa lingeweza kufanyika kila mwaka hata mara moja ikipendeza, ili wale wanauza miogo kama kule Handeni nikotoka mimi iweze kuja kwa wingi, maana ndio soko lenyewe liko hapo hivyo,
Nilikuwa namwambia baby.
Ndio.
na tutaongeza watu kupenda kula miogo. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa kwa wakulima wetu, lakini kwa wafanyabiashara wetu ambao wanafanya biashara pale Coco Beach, lakini pia kutangaza Coco Beach.
Ni kweli kabisa.
Sisi lengo letu la Coco Beach tunataka kwanza, moja, unavyosikia si Pattaya, si ma Brazil kule, na sisi iweze kuwa hivyo.
Yes.
Juzi baada ya kutengeneza pale, Mheshimiwa Rais anasema kwamba unajua mpaka CNN wametangaza, yani wameonekana. Dar es Salaam tumekuwa eneo hili la Mheshimiwa Amos Makalla imekuwa ni la sita kwa usafi katika Afrika, lakini imeonekana kwamba kuna mtu mwingine producer anasema kwamba katika eneo bora la kwenda kutembea katika bara Afrika ukafurahia, Dar es Salaam imekuwa sehemu ya pili.
Naam.
Na picha ambayo ilipresent pale kuonyesha sehemu ya pili ya kwenda kula bata na vibe ni Coco Beach.
Ilikuwa Coco Beach.
Kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine tujivunie mambo yetu.
Yeah.
Tusubiri mpaka watu watoke huko waje hapa.
Kweli kabisa.
Leo usafi umeongezeka pale, ukifika waweza kukaa ukatembea peku usio na wasiwasi kwamba ni pasafi.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema kwamba sisi huu ni mwanzo. Tumeanza Coco Beach, lakini tunaendelea kuboresha kilomita 41 zote za ufukweni ili kuwa bora kabisa, ili mtu yoyote sehemu nyingine yoyote aweze kuja Kinondoni na aweze kufurahi.
Ndio. Utakuwepo.
Na mimi nitakuwepo sasa, mimi si ndo mdau sasa.
Haizi kukosa. Ndiye ndo mwenyeji wetu.
Mambo kama haya mimi nayachaje she?
Wakati ambapo yani hii ujue kabisa ndo Central Double G mheshimiwa.
Umeona eh?
Wewe endelea kuna nini kupiga miogo hapa taratibu, kuna entertainment tumekuandalia.
Haya.
Wakati huo pia mimi nawashukuru sana wanaotupa nguvu kwenye Mihogo Festival ambao ni pamoja na Red Gold. Jamani mate amenija.
Mambo haya.
Mambo ya red gold.
Red Gold Tomato, Nature Ripe Kilimanjaro Limited, Pepsi, K4S Security pamoja na Serengeti Lager. Mihogo Festival 2022 umengenyue. Wakati ambapo DC anaendelea kumengenyua hapa, Linex nimeambiwa umefika.
Okay. Mwenyewe. Okay, mambo haya.
Huku anaimba taratibu.
Linex, karibu.
Mashallah.
Huyu mjeda.
Wewe ukaribishi bwana, imba kwanza.
Come on brother. Mama mdogo jambo kabisa.
Imba kwanza. Huku hapa hapa hapa.
Okay.
Njoo kae usiwe karibu na sisi hapa.
Sawa, niko na nyinyi.
Wewe endelea kumengenyua hapo.
Asante, karibu karibu.
Kwa hiyo sitaki kusalimia, inabidi niimbe tu kwanza.
Imba kwanza.
No story.
Imba kwanza alafu tasalimia.
Yeah.
Asante.
Nta nshuti yakubonye ikunama, nta nshuti yakubonye ikunama, nta nshuti yakubonye ikunama. Ai, nilivyokuachana nilivyokukuta ni tofauti tofauti kabisa. Sitaki kugombana na wewe, niambie nini kilikukuta. Inaonyeshana iko wazi, una mimba ya miezi 6. Kama unavyojua sijawahi kutembea na wewe, kama unavyoelewa nilagidi mpaka nikuoe. Nilamini kwako mimi ni faraja, utanipenda kwa moyo wote. Maisha yataki haraka, Pupa amekuponza we, maisha yataki haraka. Pupa amekuponza we, mama Halima we, yeah. Umesahau Halima we, umesahau ahadi ni deni tuliyopanga mimi na we, tulipanga mimi nikatafute, hata nikikosa nije nikuoe. Mama Halima we, yeah. Umesahau ahadi ni deni. Mama Halima we, umesahau ahadi ni deni. Wow. Singarusu mutima wanje inyuma. Yeah. One day ngumu, one day nikakuona kama kitabu kizuri kilichosheheni hadithi nzuri za mapenzi, ukanifanya niamini siwezi kula kulala mpaka nikuone, nikufunue, nikusome ndo nipate usingizi. Kweli ubukene ni banga, sikuamini siku moja utakuja kunimwaga, kisa kujua furaha yangu ni wewe, ukanifanya nishi kwa majonzi tele. Wewe ni mama wa watoto wangu, rudisha moyo wako nyuma. Wewe ni mama wa bana banje, garusu mutima wawe inyuma. Rudisha, rudisha, rudisha moyo wako nyuma. Kama ningeweza kuzirudisha siku nyuma, hata magoti ningepiga ili nipate wako msamaha. Ningekusihi upunguze hasira, na ningekuomba uwe na moyo wa subira. Kama ningeweza, kama ningeweza kuzirudisha, kama ningeweza mama we, ili nipate wako msamaha. Punguza, punguza hasira mama we, ningekuomba, yeah.
Sunday Mjeda.
Anakuja kule kikiwa hapo sio muda mrefu. One day ngumu, naanzia kule. Yeah. Yeah.
Yeah.
Ni kama niliruka majivu na kukanyaga moto, matusi na kunifedhesha ikawa malipo ya pendo langu kwako. Mbele za watu nikapiga goti, nikaweka pete ya uchumba kwenye kidole chako. Kumbe likuwa chupa ukang'aa kwenye jua kali, nikadhani almasi kakupenda kwa kasi. Baby, I don't wanna waste my time. Change how you feel. If you don't want me, someone will. Wansize kakaseba muchali katakira nyina. Wansize kakaseba muchali katakira nyina. Katakira nyina. I fall love. I fall. 1, 2. Kumbe hata jina lake nilidanganywa, nikajiona mimi ndo ninapendwa na siwezi achwa.
Acha
Na mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake.
kwa mikono yake ye mwenyewe, ye mwenyewe,
Sema sema tena. Na mwanaume mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake ye mwenyewe, ye mwenyewe.
ndoa yake kwa mikono yake
Asante sana
Sunday Mjeda.
Hai.
Ulikuwa unajiita VOA, Voice of Africa, right?
The Voice of Africa.
Karibu sana
Asante mheshimiwa.
The Voice of Africa.
kwenye Central bwana.
Ah, yeah.
Karibu sana, karibu sana.
Mashallah, yani fresh kabisa.
Na leo umepata bahati sana kwa sababu umeweza kukutana na mgeni wetu kwenye Central, Mheshimiwa DC hapa. Kwa hiyo una baraka zako, umekuja na upako wako naona.
Kabisa.
Kabisa.
Alafu anajua nyimbo zako na anaimba hapa mstari kwa mstari.
Ni mshabiki wangu mkubwa tu.
Mimi mshabiki anajua, anampigiaga.
Unajua.
Yo brother, what's up? Sio ukiongea nao lazima ujue kuongea nao vizuri. Yo, what's up?
Karibu sana sana sana.
Nashukuru sana.
Una nani mpya? Issues mpya?
Yeah, na wimbo mpya.
Aha, umeimba mwenyewe na mtu kama kawaida yako.
Yeah. Yeah, nimefanya peke yangu. Najitosheleza.
Oh.
Unasahau mic usikiki vizuri.
Okay.
Yaani hujaisogeza karibu.
Na ilizimika nadhani. Yeah, najitosheleza.
Okay.
Yes.
Yeah.
Na ni kweli, na ni kweli, na ni kweli.
Safi sana. Hakuna kitu kizuri kama hicho kwa sababu wewe unahitaji ile 80-20 rule.
Uko vizuri.
Yaani hata kama watu hawatokuja, wewe uko hapa kwenye 80. Hata kama mtu atakuja kupika hii mihogo, mimi najua kuipika vizuri na ndio maana nimefungua biashara hiyo. Kwa hiyo hata wakinigomea siku hiyo wafanyakazi wote, nitaingia, nitaosha vyombo, nitapika na kila kitu.
Yeah.
20% inakuwa ni wale tu wafanyakazi.
Oh.
Okay.
Na ni wewe sasa.
Wewe sasa ndio umetisha hapa.
Umefanya
Una
Kama kawaida.
80% kila kitu yani.
kila kitu ni wewe.
Wale watu unajitosheleza, kale ka 20% ndio sisi sasa mashabiki.
Kwa sababu this is life, maisha si ni wewe, bila maisha huwezi
Yeah.
Kabisa.
kumove kwa sababu ya mtu mwingine. Ni sawa na kusubiri mtu mwingine aje akupe furaha.
Ni kweli kabisa. Na
Kabisa.
Haiwezekani.
kulikuwa kuna swali moja nilikuwa nazungumza hapa na Chima mwanamuziki, tukasema kuna namna vile ambavyo nyimbo za kulialia mapenzi manake anakuwa na hit zaidi kuliko yale nyimbo ambayo ya tayari niko penzini.
Yeah. Na
Inakuwaje hivyo? Kwa sababu haya manyimbo yako ambao wengi tumeyafurahia ndio yale ya kulilia mapenzi.
yeah.
Unajua yani mara mtu anaharibu ndoa yake au anaharibu mahusiano yake, au mwanamke ndio punguza hasira, rudisha moyo wako nyuma nini. Mbona inakuwa nyimbo kama hizo ndio zinakuwa zina hit? Na naomba ongee jumla, sio kwa sababu yako mwenyewe, lakini pia kutumia experience yako.
Ah, okay.
Mbona nyimbo kama hizo zinakuwa zina hit kushinda ile ambao baby I love you, unajua unanipenda na mimi nakupenda, kushinda hizo? Kwa nini unafikiri ndio maana hizo ndio mashabiki wengi wanapenda kwa ujumla? Karibu sana.
Ni rahisi kweli kujibu eh.
Okay.
Very easy.
All right.
Ni rahisi kujibu kwa sababu watu wengi hawafurahi, yani watu wengi hawana furaha na mapenzi kama watu wanaopitia magumu kwenye mahusiano.
No. Oh. Kwa hivyo wanapitia magumu ni wengi.
Kwa hiyo wanaopitia, yani kundi ambalo linapitia magumu kwenye mahusiano ni kubwa kuliko kundi ambalo lina enjoy maisha ya mapenzi.
Okay.
Oh.
Yeah.
Cheki zako demand yako, ukaona demand ni huku
Kwa hiyo very easy.
Ukaona demand ndio huko.
fresh.
Yeah.
Wa kuumizwa wako wengi.
Sio wako tuko kibao.
Oh, tuko.
Wimbo mpya faster faster, alafu niwafungie mihogo hapa muende mka enjoy
No.
Tuka
wakati ambao nitakuwa nawaalika namwalika wakati
Mkajigaragaze pale.
hamna shida, ni sawa.
ambao nitakuwa naalika viwanjani, hapana status.
Mmengenyue. Ehe, twende.
Yeah. Yeah. Ade ade. Yeah. Ade ade Adela. Adela. Ade ade Adela. Adela yo, Adela yo. Adela, when you touch my body, napigwa shoti, you the best. Beauty and beast. Adela yo, Adela yo. Adela, when you touch my body, napigwa shoti, you the best. Beauty and beast. Ningemiliki vyote vikupendezavyo, ningekukabidhi Adela kama yeah.
Mwezi na jua,
Ningekukabidhi Adela kama yeah.
kama wingu na mvua.
Ningekukabidhi Adela. Imani yangu kwako itatu, safari yetu ndefu haijakwisha. Ade check yes, you can be my girl. Ade check yes, you can be my wife. Ade check yes, you can be my girl. Ade check yes, you can be my wife. Adela yo, Adela yo. Adela, when you touch my body, napigwa shoti, you the best. Beauty and beast. Adela yo, Adela yo. Najua mna vitu vingi sana vya kuongea. Napigwa shoti, you the best. Beauty and beast. Ade marry me, my life depends on you. Ade marry me, I will change the game for you. Ade uko sexy and beautiful, matawi yako yako juu. Ade you gon' kill somebody's son, he will die for you. Ade, ade, Adela, Ade, ade, Adela, ade, ade, Adela, ade, ade. Adela, ndo itatu fikisha safari yetu bado ndefu haijakwisha. Ade check yes, you can be my girl. Ade check yes, you can be my wife. Ade check yes, you can be my girl. Ade check yes, you can be my wife. Adela yo, Adela yo. Adela, when you touch my body, napigwa shot to you the best. Beauty and beast. Adela yo, Adela yo. Adela, when you touch my body, napigwa shot to you the best. Beauty and beast.
Yo.
Adela Kuvuruga.
Ah, wimbo tu. Vita za wimbo, mambo ya wimbo tu.
Atuambie bwana.
Unamjua wewe Adela wewe.
Adela bwana tuambie.
Hamna lolote, ni mambo ya wimbo tu.
Anakuja mpaka shoti.
Beauty and Beast.
Eh?
Mimi na Selemani
Mambo ya Beauty and Beast.
Naam.
Eh.
nimuulize Adela kahesabiwa tayari?
Adela amehesabiwa.
Kwa kweli.
Hakikisha anahesabiwa Adela.
Najua basi mimi tulia jina tu. Lakini lazima ahesabiwe kiukweli kabisa,
I say.
Adela
amehesabiwa, najua atakuwa amehesabiwa Adela.
Naam.
Kwa sababu kampeni kwanza imekuwa kubwa kama hivyo, unalala unaamka kukutana na message ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kakutumia message.
Wimbo
Mimi au wewe hujapata message ya rais?
Umeona eh? Nimepata wewe.
nyie.
Namba yako nayo
Sikia.
Rais wa nchi yako anakutumia message kwamba bwana
password kaniambia mimi Rais Samia ehe.
upendo kama
hesabiwa basi, anakubembeleza wewe hutaki.
Linex. Linex, nilikuwa nakwambia kwanza shukuru sana, na kwamba umekuja na upako.
Naam.
Umeona mpaka style imetoka mpya ya Adela.
Ehe, hujaona style yake?
Video tunarudia, video tunarudia.
Alikuwa na swing.
Ngoja ngoja ngoja.
Waambie waombe wale pale watakupa.
Warudie uone Adela, hebu tufanyie kwa sababu tufanyie style yetu.
Style imeshatoka ya Adela hiyo.
Mheshimiwa katuonesha style. Hebu tufanyie mheshimiwa tuone.
Adela yo, Adela yo.
Tutaichukua clip nyie mnamchosha. Ana swing mwenyewe anasema.
Adela when you touch my body, napigwa shoti, you the best.
Unaona?
Basi style ya kibitozi ishatoka.
Beauty and Beast.
Haya. Kwa hiyo utaomba ile clip uende ukaisambaze duniani vya kutosha.
Kabisa hiyo style ya Adela.
Kwa ajili ya style ya Adela.
Hongera sana kwa wimbo wako mpya.
Basi tunapata challenge hapa hapa.
Umeona?
Yeah.
Kabisa. Adela, yani
Hongera sana kwa kuja Central na hongera sana kwa wimbo wako mpya.
Nashukuru sana.
In case ya chochote utatafuta tena.
Nashukuru sana.
Karibu sana Central, imeshakuwa nyumbani, wewe ni familia.
Nawashukuru sana na nashukuru, najua nimwambia Watanzania na wasio Tanzania ambao wanaangalia TV, kwa
Ehe.
na
Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Amina na karibu tena.
Amina.
Thank you.
Karibu Mhogo Festival, tule mhogo mwenzangu.
Nitakuja.
Kabisa. DC,
Sawa eh?
Hamna short pale.
asante pia,
Bless.
Mimi nawashukuru
tunashukuru sana.
Kikubwa mimi nazo simu
sana.
Ehe, wakati
zitaita.
Brother, thank you.
ambao tunaingia kwenye status tukiangalia kinini ambacho kimehit kidijitali na Privaldinho anajiandaa kwa ajili ya viwanjani.
Asante sana.
Sisi tunaendelea na Mihogo Festival hapa.
Take away.
Umengenyue.
Take away jamani.
Teka.